Sebastian, karibu sana bwana. Kabla ya yote, tukio la juzi hakuna Mtanzania ambaye hajaliona. Katika kipengele cha udhibiti bila kujali hivyo vingine utaendelea navyo wewe.
Na usajili.
Kwenye udhibiti pale, bila kujali nini ni nini, kwa vile kwenye udhibiti hatua gani anachukuliwa, mnaichukua, mnamwachia, mnampa onyo, onyo kali au memo?
Eh.
Nashukuru sana kama ambavyo mmeweza kunitambulisha kwa majina, naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Sebastian Madembwe kutoka kitengo cha udhibiti na usajili wa silaha makao makuu ya polisi Dodoma.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Niseme tu kwamba kwa ujumla siwezi kulizungumzia hilo tukio kwa sababu liko katika hatua za kisheria katika vyombo vinavyotoa haki, lakini niseme tu kwamba umiliki wa silaha upo kisheria, na kuna sifa ambazo mtu akikidhi vigezo vya sifa ambazo vimeainishwa kisheria, basi anaweza akamilikishwa silaha. Lakini licha ya kukidhi vigezo, ukisoma kifungu cha 26 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015 inaweka bayana kabisa ni wakati gani mtu au mtu yoyote ambaye amemilikishwa silaha anaweza akapoteza sifa.
Mm.
Ni wakati gani mtu ambaye amemilikishwa silaha anaweza akapoteza sifa kiasi kwamba msajili anaweza akamfutia leseni.
Mm.
Lakini swala la hatua nyingine za kisheria lina mipaka yake. Endapo mtu huyo atafikishwa mahakamani, pamoja na adhabu nyingine, mahakama inaweza ikataifisha silaha hiyo na kuwa mali ya serikali. Kwa hiyo mamlaka ya msajili ni kufuta leseni,
Mm.
chini ya kifungu cha 26 cha sheria ya udhibiti wa silaha na risasi ya mwaka 2015. Sasa mazingira ambayo yanaweza kapelekea mtu kupoteza sifa za umiliki wa
Akafutiwa leseni.
Mm.
silaha ni kama ifuatavyo. Endapo mtu huyo amethibitika kwamba ana tabia ya ugomvi, ni mkorofi au ni tegemezi wa kitu chochote cha kulevya au madawa ya kulevya.
Mhm.
Nimesema kwamba mtu huyo ni mgomvi, mkorofi, ana tabia ya ulevi kiasi kwamba anaweza akapoteza ule hali ya udhibiti wa ile silaha anayoimiliki, au mtu huyo ni tegemezi wa kitu chochote cha kulevya.
Mm.
Kwa mfano amekuwa addicted na madawa ya kulevya, mtu huyo anaweza akapoteza. Lakini mazingira mengine ambayo yanaweza kapelekea mtu huyo kupoteza sifa endapo atashtakiwa na kutiwa hatiani kwa kosa lolote la jinai.
Mm.
Kwa kosa lolote la jinai, hata kama kosa hilo la jinai halihusiani na silaha anayomiliki, basi so long ameshtakiwa na kutiwa hatiani kwa kosa lolote la jinai, atakuwa amepoteza sifa. Ina maana kwamba akishtakiwa na kutiwa hatiani kwa kosa la wizi
Mm.
na kutiwa hatiani na mahakama, atakuwa amepoteza sifa za kumiliki silaha. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo msajili anaweza kumfutia, lakini kigezo kingine, endapo atakuwa ameshindwa kuhifadhi silaha yake anayomiliki kihalali katika sehemu salama, kwa mfano kuweka juu ya meza
Jamani.
au anaweza akawa pengine anaonyesha hadharani kwa watu kiasi kwamba anasababisha taharuki kwa wananchi.
Mm.
Hiyo nayo inaweza ikamuondolea sifa za kumiliki silaha. Lakini pia endapo atakuwa na changamoto za kiafya, kitu ambacho hatuombei, inakuja automatically tu mtu ana afya yake inaanza kuwa na changamoto, au anapoteza baadhi ya viungo kutokana na sababu za mazingira ya ajali.
Mm.
Tafika mahala kunakuwa hakuna namna, inabidi afutiwe kibali. Sasa katika mazingira kama hayo, mtu anaweza akapoteza sifa.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo. Wewe.
Hawajachema bado mpaka wacheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.